Wenye vyeo, najua Mbarikiwa hana nafasi yoyote serikalini, lakini utu na ubinadamu anaopigania ulikuwepo kabla ya vyeo na nafasi hizo mulizonazo. Anachokifanya yeye ni kutafuta kurudisha utu na haki kwenye kizazi kilichopoteza hivyo vitu.
Mbarikiwa apewe haki yake, Mbarikiwa apewe haki yake, Mbarikiwa apewe haki yake, Mbarikiwa apewe haki yake.
Kisa cha Mbarikiwa ni kama ndoto, ni kama filamu, huwezi amini. Kisa cha mchungaji na mwimbaji wa Mbeya ni kama ndoto, ni kama filamu. Amelalamika mtu wa Mungu na kutoa ushahidi wa kila aina, lakini kimya. Na ndo kwanza yeye amepewa kesi kedekede, wakati yeye alikuwa ni mlalamikaji. Mawazo kutoka kwa Mungu yanasema, watawala tendeni haki.
Mbarikiwa apewe haki yake, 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 Mbarikiwa apewe haki yake.
Ninajua fika kuwafanyacho kinamuweka kwenye hatari kubwa, kwani kila anapona uovu ni lazima kemee, tena aongee, na wengi wao huwa hawapendi. Kwa maaskofu anagusa, waimbaji, manabii anagusa, kwenye siasa anafika, na wengi wao huwa hawapendi. Wanauliza, kwani wewe Mbarikiwa ni nani? Hawajui kuwa yeye ni nuru. Mbarikiwa apewe haki yake. Mbarikiwa nasema apewe haki yake.
Mbarikiwa apewe haki yake, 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 Mbarikiwa apewe haki yake.
Kupitia sakata hili nimejua kuwa wenye haki wana kazi ngumu kuishi Tanzania. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo waovu wanajiona ndio wajanja, wanataka wawe huru kumuumiza kila watakaye, kumuonea watakaye. Ukiwagusa wanasema hutujui. Najua wote wenye namna za uovu. Wanasema Mbarikiwa hafai kuishi, hapo akawa mwanae ili wamnyamazishe na ili watoshe kwenye nafasi walizopo. Baba yangu mwe apewe haki yake, ni mimi mwanae nasema apewe haki yake. Yeye siyo mkaidi, Mkimuondoa bado kisasi cha Bwana kinakuja, na kama hata asipokuja kujilipiza kisasi, jueni hao waliowasukuma kumdhuru Mbarikiwa, basi hawataishia kwa Mbarikiwa, hawataishia kwa wenye haki tu, bali wakishamaliza wenye haki wataanza kuwadhuru na nyie pia, kwani lengo lao kuu ni kueneza uovu duniani. Lengo lao kuu ni kuweka unyonyaji. Lengo lao kuu ni kueneza dhuluma katika kizazi hiki. Basi niwaambie, hamtapona hata kidogo. Biblia inasema ikiwa wenye haki wataokoka kwa shida, wewe uliye mwovu utaponea wapi?
Mimi nasema sijuti, ila waniondoe tu kwenye upumbavu wa kuniita nilikuwa nawachezea. Sina muda wa kucheza, mimi sio malaya. Sina muda wa kucheza na mtu na sina mchezo wote na mtu. Waniondoe kwenye upumbavu huo, na mtu yoyote asije akanitaja humu duniani kwamba ulichezea serikali. Mimi sio malaya wa kwanza kucheza cheza na hicho kitufe utakachokiita serikali. Mimi sio malaya. Bila shaka hao unaoita serikali wengine ni wanawake, wengine ni wanaume, wengine ni mashoga. Unaponiita mimi nacheza nao, mimi najua anaye Tomasa Tomasa na kucheza ni yule anayetafuta zinaa. Unaposema nacheza nao usinidhalilishe. Sikuwa na muda wa kucheza na shoga yoyote na malaya yoyote. Sikuwa na muda wa kucheza huo. Niliwaambia kitu ambacho nachojua ulikuwa ni ubinadamu.